Anatoa mafundisho yaliyo ya msingi katika maisha yetu. Naye mwenyewe akaweza kutoa mafundisho pale alipoalikwa siku ile kwenda kwenye karamu. Sasa alipoona watu walivyokuwa wanapigania kwenda nafasi za mbele, akasema, jamani, ninyi mnajaribu kutafuta nafasi za mbele, unajua kama kweli unastahili nafasi hiyo? Usije ukawa sasa unachukua nafasi ya mbele, umekimbilia kuliko wengine nafasi ya mbele, na baadaye anakuja mwenye sherehe anakuambia, bobu wewe njoo, rudi nyuma huku, sio nafasi yako hiyo. Mbona utakuwa na aibu sana. Kwa hiyo basi utakapoalikwa wewe chagua nafasi za nyuma, baadaye kama unastahili ya mbele, yule atakuja anakualika, njoo karibu pale mbele, utakaa mahali pako ambapo utakaa kwa starehe, hakuna mtu atakayekuambia warudi toka nje ufanye nini. Basi na baadaye sasa akawaangalia wale wote walioalikwa, walikuwa watu maarufu sana. Akasema, jamani, unapowafanya karamu usiwaalike ndugu zako, marafiki zako na kadhalika, na watu wenye uwezo na wenye kufahamika sana, bali ualike mtu kiwete, vipofu na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo jamani itakuwaje? Kwenye sherehe zetu sasa ndugu zetu tunawaacha nje, tunaenda kutafuta watu ambao ni vipofu, viwete, walemavu. Basi ndio tuwe na sherehe katika sikukuu ya ndoa. Basi utakapokuwa unajaza watu wa namna hii, wale ndugu zako nini watakuambia nini? Wewe umepata kichaa vipi? Sasa kwa hiyo lazima tujue kwamba Yesu alipokuwa anasema mambo hayo alikuwa na maana zaidi ya kutoa utaratibu wa sherehe na kutoa utaratibu wa mwaliko kwa watu ambao wanastahili kuingia katika hiyo karamu. Sio shauri ya kutoa mchango, sio shauri ya kuwa na kadi, sio shauri ya tunaweza kupata hata nini mafunzo katika hayo, lakini Yesu yuko mbali zaidi na mambo kama hayo. Tuanze ya kwanza, kutafuta nafasi ya mbele. Ndugu zangu, binadamu ana tabia ya kuweza kutafuta nafasi ya mbele hata katika maisha yake dhidi ya Mungu. Mtu wa kwanza ambaye anatafuta nafasi ya mbele alikuwa nini? Adamu na Eva. Walipoamua wao wachague kilicho chema na kilicho kibaya, tazama matokeo yake tuliyoyapata. Shida sio kwao tu peke yao, hata kwa binadamu wote watakaozaliwa katika ulimwengu huu. Binadamu anapotaka kuchagua nafasi ya Mungu, kuchagua yeye kilicho chema na kilicho kibaya, ujue matatizo makubwa yatatokea. Hatuwezi kujidanganya. Nafasi ya mbele siyo yetu. Nafasi ya mbele ni ya Mungu. Ni yeye anayefahamu kwa nini anakuambia kitu hiki ni chema na kitu hiki ni kibaya. Usipomwamini, ukitaka kujifanya wewe muamuzi, na ndivyo tunavyokuwa na tabia ya kujifanya sisi kuwa waamuzi. Uchague kilicho chema na kilicho kibaya. Mara nyingi tunachagua kilicho chema si kwa sababu ni chema, ila kwa sababu labda tunaona ndani kuna raha, starehe, mambo kama hayo ambayo ni mafupi sana, wala hayaendi mbali, yatakugeukia wewe, yatakurudia wewe, tena kwa hasara kubwa kwako na hata kwa familia yako ukiwa na familia, hata kwa jamii na jamaa wote watapata shida, na wewe ukiwa wa kwanza kupata shida. Kila mmoja wetu awe mfuasi wa Kristo, na akiwa mfuasi wa Kristo lazima siwe na mawazo kila dakika, mimi nipate nafasi gani hata katika jamii. Kuna watu wengine, samani kama nasema, sina shida ya kwamba usijiendeleze kielimu, Lakini kuna wengine maisha yao yote mpaka na ndoa zao zinaharibika. Ni kwa sababu kila akimaliza kozi, kila akimaliza kozi, anaenda kozi nyingine, anaenda kozi nyingine. Anataka sema, nitapata mshahara mkubwa zaidi, nitapata nafasi kubwa zaidi ya kazi, nitapata hivyo. Na hapo mambo yote baadaye sasa hata ya nyuma ya familia yanaharibika kabisa. Hata yasipoharibika. Kama mawazo yako kila siku yako hapa, huwezi kukaa na starehe na raha, kwa sababu unajiweka mikononi mwa watu wengine. Wasipokupandishia cheo, huzuni. Wasipokusalimu, huzuni. Wasipokuwa na nini na neno juu yako ambapo haikupendezi, fujo, vita. Huwezi kuishi kwa kuwa na mawazo ya namna hii, na ujue kwamba katika mambo haya ndipo lengo la familia yako, ndio lengo la kazi zako. Ukiwa mfuasi wa Kristo, uwe mtu ambaye unakubali yeye akupeleke. Kama anahitaji akupandishe ili uweze kufanya kazi fulani, ufanye hivyo. Lakini ukishapandishwa, ujue kwamba uchaguliwi na Mungu katika nafasi hiyo ili wewe unufaike, bali uweze kunufaisha watu. Sio wewe ulishwe, bali uwalishe watu. Sio wewe uhudumiwe, bali wahudumie watu. Kwa sababu nafasi anayokupa Mungu katika ngazi yote ile atakayekupatia, kama kweli mtu ambaye anajua kwamba amepokea kutoka kwa Mungu, atakuwa mnyenyekevu. Anajua kwamba hapa nimepandishwa, pamoja na kwamba nilikuwa nimesoma na hivyo na hivyo, lakini Mungu akaamua, sio bila kutumia njia ya mbadala. Unachaguliwa kweli, basi unajua kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lini tulimshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi hiyo na maendeleo katika maisha yetu, kwa sababu ni zawadi kutoka kwake. Hapa ndio ni kutochagua nafasi ya kwanza, kwa sababu kama unajua ni wewe mwenyewe umejichagulia, umejifanyia, mara chache sana utakuwa mhudumu wa watu. Mara nyingine utakaa pale unasema nimetoa jasho, hii ni jasho langu, sasa lazima nikule nini marupurupu katika maisha yangu. Na baadaye kitakachotokea ni kichekesho. Ya kujua kwamba mambo yao yote ya mpito, yale ya Mungu ndiyo yatakayodumu, lakini hayo yote ya mpito. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amechaguliwa, sio alikuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa labda RP au sijui, alikuwa mtu mwenye cheo, na alikuwa kila siku katika sherehe, kila mara, hata alikuwa na sherehe mbili tatu nne, alikuwa achague niende wapi na wapi, hapa nitapata faida zaidi, nitakwenda hapa, hapa siendi, kwa sababu ya wingi mwaliko kwenye sherehe. Baadaye kila akipita barabarani, shikamoo baba, haya, na kila mara anasalimiwa na watu, anaonekana kwamba ni maarufu sana na kadhalika. Sasa ikapita siku alipostahafu, na inaweza kutokea hata bila kustaafu, ukiwa unashushwa ukiwa katika kazi yako, lakini yule alikuwa amestaafu. Sasa alipostaafu, kwenye siku za kwanza kwanza mialiko bado ikaanza kuja, lakini baadaye kila mwezi ikaanza kupungua, kwa sababu hualikwi kama mkuu fulani, ni mtu aliyestaafu katika nafasi fulani. Na katika siku zilipozidi kwenda mbele, basi mialiko zilikaanza kupungua pungua. Baada ya mwaka moja, miaka miwili, hakuna hata mtu ambaye anamwalika. Baadaye sasa barabarani ile kusalimiwa, oh, shikamoo mzee, shikamoo, habari gani wewe? Basi anafurahi, jamani, mimi ni mtu maarufu sana, mimi ni mtu mkubwa sana. Watu wanaona wanavyonisifu, kazi zangu ninazofanya, cheo nilichonacho, ni shikamoo kila mara barabarani, kila mara nikiingia mahali, njoo njoo, karibu mzee, karibu karibu hapa. Safi. Sasa hizo nazo zikaanza kupungua, hakuna shikamoo tena barabarani, zikapungua. Baadaye ndio unapoingia mahali unapiga foleni pamoja na wenzako, ikawa ikaisha hiyo yote, shikamoo na marupurupu hayo yote yakaisha pamoja na kile cheo. Kumbe alikuwa anafikiria kwamba yeye ni maarufu, kumbe ni cheo chake kilichompa umaarufu. Na cheo chake kilipoondolewa, kwa sababu sio chake, ni cheo alichokabidhiwa, nyadhifa ulizopewa zikishaondolewa kwako zikienda kwa mwingine, wewe utabaki uchi kama ulivyokuwa. Na hapo sasa wanapata kupata nini? Hiyo wanasema nini?
Kukosa nini hiyo nini depression, sawa. Anaingia katika basi, anaanza kuona maisha yana maana sasa hivi na hivi na kuwa kwaje. Kwa sababu gani? Tulishe maisha hayo yote kwa sababu tulifiwa, anasema lengo la maisha ni hayo, ni kusifiwa na kupata heshima kwa sababu ya cheo tulichokuwa nacho. Na hiyo ndio tuliipigania, tukawa sisi tumejijengea, na watu wametuondolea kwa sababu tulikuwa tunafikiria ni chetu, lakini sio chetu. Tusichukue nafasi ambazo Mungu hajatukabidhi. Na kama Mungu ametukabidhi nafasi fulani, na kwa sababu atakukabidhi, wengine wanapata talanta 5, wengine talanta 2, wengine talanta 1. Tunajua kwamba kutakuwa na watu ambao Mungu anawahitaji katika nyadhifa fulani. Mungu akikuweka, ujue kwamba umeweka kuhudumia, sio kuhudumiwa. Sasa tukiwa tumeingia katika mtazamo huo, tukiwa tunajua kwamba nimekuwa hapa kwa sababu Mungu ameniweka hata bila mimi kustahili, sitaogopa kufanya kazi zangu kwa uaminifu. Hakuna kitu cha kuficha pale ndani, nitafanya kwa uwazi. Nitafanya mpaka huku nitakapostaafu. Na hata ile kama yule tuliosikia katika mfano mwingine ambapo alikuwa amefukuzwa, basi kama ulitenda mema kwa sababu ya watu wale ambao walikuwa na shida, nao watakuwa na shukrani kwako. Usiwe na wasiwasi, na Mungu atakurudishia. Mungu akurudishii, haachi kukurudishia katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao, kwa njia atakavyojua yeye, bila kujiingiza katika njia ambazo hazina baraka na hazina neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu. Unyenyekevu katika nafasi zote ambazo Mungu atakupa. Uwe mnyenyekevu, nimepewa bila kustahili na Mungu aniwezeshe kuhudumia watu. Utakaoalika. Ni akina nani hawa ambao Mungu anataka ualike kwenye sherehe? Ni sherehe gani hiyo? Ni sherehe ya maisha yako. Utakaoalika ni akina nani? Utakaowahudumia ni akina nani? Utakaotaka kupata uhusiano nao ni akina nani? Tujiulize, ni wale wenye shida? Ni wale ambao wanahitaji huruma kwa sababu hawaoni, ni vipofu? Sio vipofu ya macho, vipofu katika tabia zao, ni walemavu katika matendo yao. Wanahitaji kweli mtu wa kuwapa moyo, wa kuweza kubadilika, wasikate tamaa. Sio kiwete ambaye hawezi kupona, anaweza ukiwa wewe unamsaidia. Kuna hata maskini walio maskini kama maskini hata ya kiulimwengu, sawa, lakini kabla ya kufikia hawa unaoalika katika maisha yako, sherehe ya maisha yako ni wale walio karibu nawe, wanaokaa karibu nawe. Na mara nyingi sana ni nani? Ni mwenzako ninyi ambao una ndoa, ni mwenzako wa ndoa. Ndugu zangu, tusijidanganye. Katika sherehe ya ndoa tunapiga wote milusi, kelele, vigelegele, makofi na nini, furaha nini. Na maisha ya mwanzo ya ndoa ni maisha ya furaha, kwa sababu hata mapungufu ya mwenzako huyaoni kwamba ni mapungufu yanayokukera. Lakini kadiri unavyosonga mbele, yale mapungufu yanakuwa sio tena yanakukera, yanakuwa tena kikwazo. Na mapungufu yale ambayo yanakuwa kila siku magumu zaidi kuyabeba, mara nyingine tunayakuza sisi kwa sababu ya ile kazi ya kwanza niliyosema. Anarudi nyumbani, amefanya kozi, sasa nani anatawala? Mimi au wewe? Mimi nasoma masomo kuliko wewe. Hapana, mimi najua elimu kuliko wewe. Unaanza kugombana hata ukubwa katika nyumba. Ndugu zangu, tujue ya kwamba tunapochukuana, tunachukuana kwa vile vitu vilivyo vizuri ndani ya mwenzako na yale mapungufu yaliyopo katika maisha ya mwenzako.
Na kila moja, hata na wewe umechukuliwa kwa sababu ya vile vitu vilivyo vizuri ndani mwako na yale mapungufu yaliyo ndani yako. Shida linakuja hapa sasa. Huwezi kupokea mapungufu ya mwenzako usipoyatambua mapungufu ulio nayo wewe. Kila mmoja pale akijiona kwamba ni bosi, ni yeye ndiye aliye mkamilifu zaidi, ni labda ngazi kidogo chini ya Mungu, lakini ndio yeye yupo pale. Usipoona kwamba unahitaji huruma ya Mungu kila mara katika kuungama na kuwa mnyenyekevu ya kuweza unajua sisi tunafanya nini? Tunapofanya kosa tunafunga macho, tunasema ni kitu kidogo hicho. Sisi hatuoni kwamba mapungufu tulionayo ni mapungufu makubwa, tunayafungia macho, tunadharau, tunasema hiyo ya kawaida, mbona wote wanafanya. Kwako wewe ndio unajiweka mbali na huruma ya Mungu. Na mtu akijiweka mbali na huruma ya Mungu, asipotambua mapungufu aliyonayo yeye na kuona kwamba Mungu anamsamehe na anamwezesha kubadilika taratibu, huwezi bila kuonja upendo huo wewe kufanya vile vile kwa mwenzako. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa sababu wote wawili hawakubali kuwa na mapungufu, na kila mara baada ya miaka kadhaa wanaona mapungufu ndani ya mwenzake, lakini haoni mapungufu alionayo yeye. Na usipojifunza katika unyenyekevu kwamba wewe ni mwenye mapungufu na unahitaji kuhurumiwa na Mungu, huwezi kupokea katika maisha yako baadaye watu walio vipofu ambao hawaoni kwamba kilichochema katika maisha yao ni viwete, wana mapungufu hapa na pale kwenye tabia yao. Kwa hiyo wanahitaji kupona katika kuwa kiwete, walemavu kwa namna moja au nyingine katika mioyo yao na matendo yao ya maisha. Sisi ndio tulio akabidhiwa na Mungu kualika katika maisha yako. Ni hasa hasa mwenzako wa ndoa, watoto wako, ndugu zako, jirani, baba, mama, haina shida ni nani. Ni wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa karibu nawe hata ukiwa kazini. Yeyote yule ambaye ana bahati nzuri au mbaya ya kuishi karibu na wewe, ambapo wewe utaweza kuona mema yaliyopo ndani yake na mapungufu. Usiwe kipofu wewe sasa ya kutoona mema na kuona mapungufu peke yake tu. Wewe ukiona yule ambaye unafanya kazi naye huone kwamba amefanya vizuri au nini, unaona kama hajafanya kitu lazima nimponze katika hicho ambacho hakufanya. Sawa, hakufanya, lakini sasa labda amefanya hata kingine kilicho kizuri, ulimsifu kwa ajili ya hiyo? Hujamsifu. Lakini kwa kidonda unaweka kidole mpaka kidonda kipanuke. Hasa ndugu zangu, ukiwa una tabia ya namna hii na wewe mwenyewe ujitambui kwamba una madonda na yeye jana na wewe hukufanya mambo kadhaa, lakini hakuna mtu ambaye anaweka kidole ndani ya kidonda hicho. Sasa Mungu ndivyo anavyotuambia katika siku hii ya leo ya kwamba watu ambao tunapaswa kualika katika maisha yetu ni wale ambao wanatuzunguka, iwe kwa sababu ya undugu, iwe kwa sababu ya ndoa, iwe kwa sababu ya kazi, iwe kwa sababu ya jirani, iwe kwa sababu na namna yoyote ile, ambao wanakutana na wewe. Sasa hasa wale aliye ndiye mwenye shida zaidi wawe karibu zaidi na wewe, wasaidie kubadilika. Na utapata nguvu wapi ya kuvumilia kustahimili yoyote kata unyenyekevu ya kutambua ya kwako na kuomba Mungu akusamehe. Kama Mungu atakusamehe na wewe utasema jamani, hata mimi mbona sasa nilikuwa nakosa hilo la kweli, nimeenda kuungama na Mungu amenisamehe. Mbona sasa naenda tena kuungama, kosa hilo lipo bado halijaondoka. Naenda kuungama bado miezi inapita, mbona liko hapa hapa, nilitoa ahadi kwamba nitabadilika katika hiki na hiki na hiki, sijabadilika. Utaona kwamba huruma ya Mungu inahitajika sana katika maisha yako. Na hivyo hivyo kwa neema zote anazokupatia Mungu, hii sikustahili. Hakika kweli walikuwa na watu wanahitaji, labda walikuwa na stahili zaidi kuliko mimi kupata hiyo, lakini nimeipata kwa neema ya Mungu. Yote tunapokuwa wanyenyekevu wa namna hii, hapo ndipo ndugu zangu tutakapokuwa tunaalikwa na tutalipiwa katika uzima wa milele. Mwenzako amebadilika kubadilika, Mungu hatakuambia kwa nini hajabadilika mwenzako. Atakuambia nilikuwa na njaa, nilikuwa na shida, nilikuwa na hivyo, umenipokea. Hajasema sasa yule uliyempokea amekuwa tajiri, amekuwa naona. We ulifanya. Wewe usitazame matokeo, wewe ufanye, na ukifanya kwa huruma ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakurudishia. Utakuwa umesahau, utakuwa nini, umeishi maisha yako ya ndoa na nini kwa furaha zaidi, kwa sababu pole pole tunaposonga mbele, basi ndiyo maisha yetu yatakuwa na furaha zaidi. Uwe na hakika, mtu anayepandikiza upendo, amani, uelewano, undugu, yeye msamaha, atakayekuwa na maisha mazuri katika hata maisha ya hapa na katika maisha yajayo huko mbinguni. Tumshukuru Yesu ambaye azungumze juu ya sherehe ya ndoa, anazungumza juu ya sherehe ya maisha yetu. Nafasi tushike ile ambayo Mungu anatupangia, na akitupangia isiwe kwa kupata faida, bali kwa kutumikia. Na watu ambao utawatumikia sio wale tu wanaostahili, hasa ni wale ambao wasiostahili, lakini kwa upendo wako na huruma yako uliyopokea wewe mwenyewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, utampa nao nafasi ya kubadilika na kusonga mbele. Na sote kwa pamoja tutakuwa huko mbinguni tukimsifu Mungu kwa huruma na upendo wake. Tumsifu Yesu Kristo.